Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel, na kama ndio mara ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele. Safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongo na podimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kusalia na mechi takriban, kuna timu zimeweza kusalia na michezo 11, wakati timu nyingine zimeweza kusalia na michezo 10, wakati ligi hiyo inatarajiwa kutimua vumbi kwa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa kuna listi ya wachezaji wawili ambao wanawindwa na klabu ya Yanga Sport Club pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kuboresha safu ya ushambuliaji. Kumbuka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, safu hiyo inaongozwa na Meddie Kagere MK14 Terminator, ambapo hadi sasa ameweza kuzama nyavuni mara 19, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameweza kusalia na michezo 10, wakati kwa Yanga anayeongoza kwa kupachika mabao ni David Molinga Falcao, ambapo hadi sasa yeye ameweza kucheka na nyavu mara 8, wakati timu hiyo imeweza kusalia na michezo 11 wakishika nafasi ya 3 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 51. Sasa kwa siku ya leo nakusogezea listi ya washambuliaji wawili ambao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga wanawinda saini ya wachezaji hao. BIRIGIMANA Blaise pamoja na Relatus Lusajo ni mitambo ya kucheka na nyavu inayotajwa kuingia anga za klabu za Yanga pamoja na klabu ya Simba Sport Club ambazo zina mpango wa kuboresha vikosi vyao kwa msimu ujao. Nyota hao wawili ni mitambo ya kutengeneza mabao ndani ya Namungo FC iliyoko chini ya kocha mkuu Itimana Zier, raia wa Rwanda. Kwa ujumla wameweza kutupia jumla ya mabao 21 kati ya mabao 34. Blaise ametupia mabao 10 pamoja na Lusajo yeye ameweza kutupia mabao 11 akiwa ni kinara ndani ya klabu hiyo ya Namungo FC ambao wanashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 50 mpaka sasa. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Lusajo amesema kuwa hana tatizo la kucheza timu ya Yanga ama Simba, iwapo taratibu utafuatwa basi ataweza kusaini katika timu mojawapo ya hizo mbili ambazo nimeweza kukutajia. Nikimnukuu aliweza kusema kwamba ukiwa mchezaji hauchagui kambi, hivyo ikiwa ni Yanga ama Simba watahitaji saini yangu, sina tatizo na nitasaini iwapo taratibu utafuatwa. Kikubwa kwangu ni kucheza, aliweza kusema hivyo mchezaji huyo ambaye anacheza ndani ya Namungo FC. Lakini mchezaji mwingine hapa namzungumzia Blaise, ambapo amesema kuwa amekuwa akisikia habari hizo ila hajapata taarifa rasmi. Hassan Bumbuli, ofisa habari wa Yanga, amesema kuwa hawezi kuzungumzia kuhusu masuala ya usajili kwa sasa, kwani wakati bado, ila kinachofanyika ni kuwafuatilia wachezaji wa timu zote. Lakini kwa upande wake Patrick Rweyemamu, ambapo ni meneja wa klabu ya Simba, amesema kuwa muda usajili bado haujafika, hawezi kuzungumzia masuala hayo. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ili ndo chimbo pekee ambalo tunakuwa tunawasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye mpaka wakati mwingine, na hii ni Spoti Leo.